Kutokana na kuongezeka kwa kasi kwa magonjwa ya afya ya akili, ni muhimu kupata uelewa wa dalili za magonjwa haya ili kuwasaidia watu kutafuta msaada wa haraka pindi wanapohisi kuwa wanapitia dalili hizi. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya mfululizo wa mada hizi za afya ya akili. Katika kipindi kilichopita, tuligusia umuhimu wa kujadili magonjwa ya afya ya akili. Leo tutagusia dalili za awali zinazoweza kuashiria uwezekano wa kuwa na magonjwa ya akili. Utakapoona mojawapo ya dalili hizi, tafadhali tafuta msaada wa kitaalamu mapema. Kuwa na huzuni ya kudumu au iliyopitiliza, kujihisi mvurugiko wa hisia ikiwemo kujihisi mchovu, maumivu ya hisia, kukata tamaa na kubadilika kwa mwenendo wa mapigo ya moyo kunaweza kuashiria uwezekano wa magonjwa ya akili. Kwa nyakati fupi fupi mtu yeyote anaweza pitia dalili hizi na ikawa ni hali ya kawaida. Lakini hisia hizi zinapobaki kwa muda mrefu na kuanza kukufanya ushindwe kuendelea na shughuli zako za kila siku, ni ishara tosha afya yako ya akili iko matatani. Kuwa na wasiwasi na hofu iliyopitiliza. Kujikuta na wasiwasi mwingi, kukosa utulivu au kushindwa kuweza kufikiri kwa utulivu ambako kunafanya iwe vigumu kusimamia shughuli za kawaida au kuendelea na kazi au kibarua, nako ni kiashiria cha kuwa na magonjwa ya akili. Mabadiliko katika mfumo wako wa kulala ama kulala sana kulikopitiliza au kushindwa kupata usingizi kunaweza kuwa mwanzo wa changamoto ya afya ya akili. Kushindwa kulala vizuri au kusumbuliwa na ndoto mbaya usiku au za kushitusha zinazojirudia rudia si kitu cha kawaida wala cha kupuuzia. Unapoanza kujitenga na marafiki, watu au mpenzi. Unapoanza kutaka kukaa peke yako tu na kuwa mpweke muda wote. Yawezekana ukawa na jambo linalokusumbua ambalo usipolitatua litakupelekea kwenye changamoto ya magonjwa ya akili. Hali hii huendana na kukosa furaha na kupoteza shauku katika vitu ambavyo hapo awali vilikuwa vinakufurahisha. Binadamu ni kiumbe mwenye asili ya kupenda kuhusiana. Si vyema kujitenga na marafiki na familia au jamii inayokuzunguka kwa muda mrefu. Hasira kali iliyozidi kiwango, ukali au kutaka kuzuru watu uliokuwa unaelewana nao mwanzoni inaweza pia kuwa ni dalili kuna kitu kinakusumbua kichwani. Kuhisi hasira haraka tena kwa sababu ndogo ndogo hata kwa vitu vya kawaida ni ishara kuwa unahitaji msaada wa kisaikolojia. Kukosa hamu ya kula. Kupungua uzito kwa haraka. Kukosa furaha katika chakula kitamu. Kutokula kwa ratiba ambayo ulikuwa umeizoea ni mabadiliko ambayo si ya kawaida. Mabadiliko pia ya kula sana kupitiliza ambako kunakuja ghafla kunaweza pia kuashiria changamoto za afya ya akili. Uchovu wa muda wote. Kukosa nguvu na kutokuwa na hamu ya kufanya chochote muda wote kwaweza kuashiria magonjwa ya akili. Kuhisi uchovu mara kwa mara, kukosa nguvu na kupata shida katika kukamilisha kazi za kila siku au kushindwa kujikita kwenye kumaliza jambo moja lililopo mbele yako si jambo la kupuuzia. Kushindwa kufanya maamuzi na uchaguzi wa ratiba zako za kawaida za kila siku. Kushindwa kuelekeza akili kuzingatia mambo yaliyoko mbele yako. Kwanza kupoteza kumbukumbu au kukumbuka mambo kwa mpangilio usiofaa na kusababisha kupungua kwa utendaji kazini, shuleni au nyumbani ni ishara pia inayoonyesha kuhitaji msaada. Kuwa na maumivu ya mwili ambayo hayana sababu zilizo wazi kitabibu, kama maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, kukaza kwa misuli, au maumivu ya muda mrefu bila sababu inayoeleweka ni kengele pia inayoweza kuashiria changamoto hizi. Yanapokuja mawazo ya kujiua yasiyoondoka. Kuwa na mawazo ya muda mrefu ya kujidhuru, kujiua, au kutamani kufa kutokana na kukata tamaa si hali ya kawaida. Ikiwa ni wewe au mtu unayemjua anapitia mawazo haya, tafuta au mtafutie msaada mara moja kutoka kwa mtaalamu wa afya ya akili au kituo cha msaada wa dharura. Ni muhimu kukumbuka kuwa kupitia dalili hizi moja au zaidi haimaanishi moja kwa moja una magonjwa ya akili tayari. Bali unapozipitia dalili hizi muda mrefu bila kuhisi mabadiliko na kuanza kukuathiri, ni muhimu kutafuta msaada wa haraka. Bila kupata msaada, changamoto nyingi za afya ya akili huwa hazipati nafuu. Na zikiachwa bila tiba, hali huweza kuwa mbaya zaidi na kupelekea majanga makubwa zaidi. Kupata ushauri kutoka kwa mtaalamu wa afya ya akili kunaweza kutoa tathmini sahihi, utambuzi na chaguzi sahihi ya matibabu kulingana na hali yako. Kumbuka, kutafuta msaada sio woga bali ni ujasiri na njia sahihi ya kuboresha afya yako ya akili. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mfululizo huu wa makala za afya ya akili. Kama umefurahishwa na mfululizo huu, share na mwenzio taarifa hii na yeye aweze kuelimika juu ya dalili za magonjwa ya afya ya akili. Pia subscribe chaneli yetu ili uzidi kufuatilia mfululizo huu wa makala.